Jumamosi ndio siku yetu nzuri sana sisi pamoja na wewe ambaye unatufuatilia, sisi pamoja na wewe ambaye unaipenda Jungu Kuu, na sisi tunachukua nafasi hii kukukaribisha. Tunaomba ushirikiano wako mpaka pale mwisho kabisa ambako tutakuwa tunasema kwa heri, tukiwa tunaleta uzuri, tunalizungumza kwa sababu yetu sote kwa pamoja, tunalizungumza kwa sababu yangu mimi, sababu ya Bichau, sababu ya wewe unatuangalia, inawezekana ya ndugu yako, ya rafiki yako, vyovyote ili mradi tu linatokea katika jamii zetu. Likiwa zuri tutalisema, sio mbaya kwa ajili ya kupongezana, lakini kama ni baya pia tutalisema kwa ajili ya kukumbushana tu, tunarekebishana tu, tunastuana. Maana katika hali ya kibinadamu kuna wakati mwingine tunajisahau. Katika hali ya kibinadamu kuna wakati mwingine unafanya makosa wewe mwenyewe ukiwa hujui kama hapa nakosea, ama unajua kwa ujeuri tu unayafanya. Sasa kama wewe jeuri, si tunakukumbusha na tutakwambia hivyo sivyo, fanya hivi. Kama ukipatia tutakwambia hivi haswa ndio vyenyewe, endelea navyo. Karibu sana katika Jungu Kuu, na mimi ndo dereva, naitwa Hatia Omar, mama senyorita, wife material. Lakini kwa kuokoa muda niliye naye unaweza kumuita Bichau, kama unavyomuona akatulia mwenyewe Bichau Usiku binti Salim, bonge la mtangazaji Afrika ya Mashariki na Kati, hakunaga. Unaweza pia kumuita fundi, na si fundi viraka aku, sio fundi masufuria huyu bibi, huyu ni fundi wa ndoa, na anasema ndoa zenu zote mjini na shughuli nazo. Kiroho safi atakaziweke sawa tu, mpendane tu, mkiwa mnapendana yeye kwake ndo burudani, kielewana yeye kwake ndo furaha. Hehe. Karibu sana mtazamaji. Leo pia lipo zuri ambayo tunalizungumza kwa ajili yako wewe. Nusu saa tu, lakini ni nyingi sana. Tunaizungumza vizuri sana mpaka tuelewane. Leo tupo kwa wadada, nikiwemo. Inawezekana likanigusa ama lisiniguse. Inawezekana unakosea bila wewe mwenyewe kujua. Inawezekana ndo shetani kakupitia, wakati mwingine tunamsingizia wewe ambaye uko hapo nyumbani. Kama upo kwa baba na mama sawa. Kama upo kwa shangazi na mjomba sawa, linakuhusu hili. Kama upo kwa baba mkubwa na mama mkubwa sawa, pia hili jambo leo litakuhusu. Lakini pia inawezekana upo kwa ndugu yoyote, hata ndugu jamaa na marafiki, popote ulipo, lakini wewe umezaa mtoto wa kwanza, bibi wewe, ukarudi nyumbani hapo. Baba yake oho, bahati mbaya akakimbiza mwenge hajarudi. Umeenda umeongeza wa pili, mama, uko hapo hapo nyumbani. Ukaongeza na watatu, kila mmoja wa wanne wa watano, atakavyokuwa, hata akiwa mmoja wakiwa wawili, kila mmoja na baba yake, na hata akiwa baba yao mmoja, lakini hamna ndoa. Na uko hapo maisha magumu, shughuli ya kufanya bibi wewe huna, upo tu unakula mchele ananunua mama, unga ananunua baba, we kazi yako kulalamika, maisha magumu, maisha magumu, kazi kugombana na watoto, mbona baba yako aleti unga, mbona baba yako aleti mchele. Sawa, baba zao hawaleti unga, baba zao hawaleti mchele, lakini wewe wakati huo unakuwa wapi? Unaongopewa mara ya kwanza unazaa, unaongopewa mara ya pili unazaa, unaongopewa mara ya tatu unazaa, unaongopewa na kuongopewa na kuongopewa, halafu uko nyumbani kwa wazazi, kwa walezi. Leo tunasema na wewe kiroho safi, hatukuchambi, tunakupa mipango tu ikuingie na uifanyie kazi. Kama tayari ushakosea ishia hapo, siongeze wa sita na wa saba, lakini kama bado jipange. Hatuzai ovyo mjini hapa, maisha magumu hatari. Bichau, umesikia mipango hiyo?
Mipango Hatia nimesikia. Kama nilivyokuambia, baba yako anataka kulelewa, ameshakuwa mtu mzima. Mama yako anataka kulelewa, ameshakuwa mtu mzima. Nafasi kubwa unayo wewe mtoto, ndio uwalee wazazi wako. Leo wewe unaokota huko watoto, unamletea mama, unambwagia. Kuna wengine mnawabwagia wazazi wenu watoto. Mwanamke gani wewe? Raha ya mwanamke uringe bwana. Mwanamke kataa, eh? Mwanamke ridhika, hawa nilionao kwanza ni walee hawa, kwa sababu watoto wanataka kuvaa vizuri, watoto wanataka kusoma bwana. Hebu waangalie watu wanaozaa kwa mipango. Sasa hivi bwana, watu wanazaa kwa mipango ile, kila mtoto ana riziki yake. Uongo. Ndio maana kuna baadhi ya watoto wengine hawasomi. Tatizo liko kwenu nyinyi wazazi. Hebu fikiria sasa hivi mtoto mdogo wewe, huna biashara ya kitumbua, huna biashara ya chapati, huna biashara ya mkate, umenyosha miguu hapo, wewe kazi yako kunyonyesha tu. Hiyo kazi utaifanya saa ngapi? Eh? Naongea na wewe mwanangu, kwa kweli inanikera kama mzazi. Kwa kweli wakati mwingine nikiwaona watoto asubuhi kama wanatoka ndani ya shimo, kusicheka haipendezi.
Haipendezi.
Watoto asubuhi kama wanatoka ndani ya shimo, huyu ndo kashika kitumbua mama, huyu ndo kashika maandazi mama, huyu kashika mama, mpaka mnawalaumu makonda, konda kanikataa. Ukataa watoto wane watano hao utawapanda nao vipi kwenye daladala?
Kuna baadhi ya wengine hamna hata ujana, mtoto utamuona uso kachakaa kwa kuzaa ovyo. Huku kuchakaa huku sio kama umri wengine, wengine bado wadogo, lakini kwa kuzaa, leo umezaa, kesho umezaa, kesho kutwa, ndio ili iweje? Eti kila mtoto ana riziki yake, kila mtoto ana riziki yake. Mbona malezi magumu, malezi mazito? Asikwambieni mtu, nakubali kila mtoto ana riziki yake, lakini angalia mahali pale pa kuzaa, na usisikie kuna baadhi ya wanaume wengine wadanganyifu, waongo. Leo hii atakwambia mimi nataka mtoto. Bibi, kila siku nawalea watoto wenzangu tu, kila siku nabeba watoto wenzangu tu, hebu na mimi nitafutie mtoto. Wewe kakwambia jana maneno hayo, au kakwambia leo asubuhi, jioni unamtafutia mtoto, inahusu? Ndio kwanza unajitia uzee. Mtoto mdogo lakini sura inakuwa inakomaa kwa kuzaa ovyo. Tena basi hata mwili wenyewe unakuwa hauna rutuba. Mtoto mdogo una rangi ya kijivujivu kwa kuzaa, ndio nini?
Hilo bwana ndio linalosema leo mtazamaji wa ITV. Leo linatuhusu sisi wasichana, wanawake, maana wengine watu wazima tu lakini bado wanaunguka. Jamani, wanasemaga njia unapotea wakati wa kwenda. Wewe wakati wa kwenda unapotea, wakati wa kurudi unapotea, kuuliza huulizi, uko hapo hapo kila siku. Wewe ujauzito wapewa wewe, unazaa wewe, wanakukimbia wewe, una nini? Ujiulize, jipeleleze bibi, jiulize ulipokwama wapi. Usimtafute mchawi, mchawi wewe mwenyewe. Usiojijua, hujielewi, hujitambui. Nakwambia usiojijua kwa sababu mbili. Moja kubwa ya msingi, hospitali zipo kujikinga. Mtu mzima unajijua na kujitambua, unajua kujikinga namna gani usipate ujauzito. Nasema kupotea njia wakati wa kwenda kwa maana ya kwamba inawezekana mtoto wa kwanza ulidanganywa, udanganywe wewe na mtoto wa pili, udanganywe wewe na mtoto wa tatu, udanganywe wewe na mtoto wa nne, halafu ukorofi moto hapo nyumbani ulipo, hujui kupika chapati, hujui kupika mandazi, hujui kuajiriwa, hujui kufanya biashara yoyote. Kazi yako wewe kulaumu huyu bibi. Ukirudi tena bichao, wakirudi, mtoto wangu umempa chakula, anamuuliza mama yake tena.
Anamuuliza mama yake, umeacha? Wakati we mama yako anataka wewe ndio utafute riziki umpe. Na riziki utaitafutaje mtoto wa kike? Ni kujituma tu, kufanya kazi, kufanya biashara. Lakini sasa leo una mtoto, kesho una mtoto, kesho kutwa una mtoto. Hebu niambie, ndio utakuta baadhi ya wasichana wengine nyinyi hata kwenda mashughulini hamwendi, mtoto huna wa kumwachia. Mama naye ukimkutana na mimi ndo usithubutu. Mimi mwenyewe hapa nilipo nataka kulelewa. Leo nasema na mimi hapa nataka kulelewa. Leo ukazikange mbuyu utazitafuna mwenyewe. Mimi hata sina muda wa malezi. Mimi mwenyewe kwanza nataka nilelewe. Si unaniona? Nataka nilelewe, nataka nioge vizuri, nivae vizuri, nilale vizuri. Leo bado wewe mjukuu wangu njoo kwanza. Basi kinachonikera mimi hatia hawa baadhi ya hawa watoto hawa wanaoachiwa hawa wenzangu, sijui hao wenzangu ndo watatu wane unaachiwa mtoto wako ndio kaondoka. Sasa tatizo linakuja, mmoja tena akitaka kwenda maliwato, wote wanataka kwenda maliwato, miguu tena ndugu yangu ndo mibovu. Lakini sisi wazazi kwa upande mwingine hatuna makosa, lakini tuna makosa. Hebu tuwape mipango watoto wetu.
Ndio hilo nataka nikwambie. Mzazi kaletewa mtoto mjukuu wa kwanza, kaletewa mjukuu wa pili, analetewa mjukuu wa tatu, hata akiwa baba mmoja, lakini hapana ndoa hapa, na matunzo wakati mwingine pia yanakuwa hamna.
Hamna.
Mzazi anatakiwa afanye nini? Azungumze nini na mtoto wake ili mambo haya pengine asijirudie, ama kuokoa tu hii dhahma iliyopo?
Kuokoa ndio nasema na sisi wazazi vile vile. Mtoto wako ushaona kishatoka nje ya mistari, ndo yuko juu kwa juu, utasema kishada. Hebu muweke kitako, mpe mipango. Mwanangu, kuzaa hivi kama kuku sio utajiri. Hebu zaa kwa mipango, hebu mpe mifano. Mtizame msichana mwenzio yule pale, anazaa kwa mipango, ana watoto watatu, lakini hebu muangalie jinsi alivyo. Lakini wewe unaokota ukota watoto unawaleta hapo nyumbani, Hapana mwanangu, sio kama ninawakataa watoto wako, hapana, siwakatai, lakini hebu zaa kwa mipango. Unaona mimi kakako yule nilivyomzaa, hebu muangalie na yule kule, angalia hata makuzi yao, angalia hata jinsi ninavyowasomesha, wanasoma vizuri, wanalala vizuri. Lakini sasa mwanangu, Kwa staili hii ya uzaaji unaozaa sio. Wakati mwingine unashindwa hata kwenda shughulini, mwanangu, huvai vizuri, eh? Huli vizuri, ukila vizuri ndio hapa nyumbani. Hii hali mwanangu mpaka lini? Mweleze kama mama, mpe mipango kama mama. Hebu fanya yule mtoto wako ni rafiki yako, asikuogope. Ndio, kuna watoto wetu wengine kauli zao si nzuri, hawajui kuzungumza na mzazi. Lakini na nyinyi watoto vile vile, mama yako anapokuweka kitako kukupa mipango, mtoto wangu, kwa sababu mama unaweza kumwambia kwa nini huyu? Ah, mwanangu, ndugu yangu, niseme nini? Nimeshasema naye sana huyo, lakini ninaambulia matusi. Kweli kuna baadhi ya nyinyi watoto wengine mnawatukana hata wazazi wenu. Akikupa ule ukweli, kwa sababu ukweli unauma, unaona ubora umtolee maneno yasiyostahili mama yako kulikoni kuupokea ule ushauri mzuri anaokupa mama yako. Kwa kweli watoto wangu wazuri, lakini ukitaka uwe mzuri zaidi, zaa kwa mipango bibi.
Jitunze,
Jitunze, jua kukataa. Mwanamke gani? Raha ya mwanamke babu, bibie hujambo, sijambo, habari nzuri, hebu nisubiri. Ah, babu, muda sina, lakini hebu nisubiri. Ndio kwanza umesimama, utasema mjengo wa umeme, unamsubiri. Umekwenda kule mnako nisubiri, umesimama unasubiri. Utawasubiri wangapi shoga yangu, eh? Hapa cha muhimu shoga yangu, hebu zaa kwa mipango. Kuna mambo chungu nzima siku hizi. Ushauri unatoka mpaka kwenye vyombo vya habari, unakuelezeni nyinyi wasichana namna ya kujipanga.
namna ya kujipanga. Lakini mwingine anakwambia mimi napenda watoto sana ndio maana nazaa.
Na unapenda watoto sawa, lakini hiyo hali ya kuwalea watoto na kuwatunza watoto unayo? Au ndio utabakia mwenzio kavaa nguo nzuri, nguo hii nzuri umenunua wapi? Utaishia hiyo hiyo, we muda wenyewe unao na kapendeza, hiyo hiyo utabakia wewe kuwasifia wenzio, kapendeza, kapita bibi hapa, kapendeza. Wewe umekaa na kanga kifua, hata nguo sio nzuri, eh? Hiyo hicho kiguo kila siku ndo hicho hicho. Watoto ukiwaangalia hawana hadhi wala thamani, watoto tu ili mradi mtoto wa kuingia chekechea bado hajaenda hata shule, hiyo hela unayo. Wa kumwambia mtoto nataka kumpeleka shule, unamjua yuko wapi, eh? Pengine hata baba yake humjui. Nyinyi watoto wetu, hebu jipangeni, eh? Mtoto unazeeka ovyo tu kwa kuzaa, ndio iliweje? Umewajaza watoto kama panya, ndio nini? Wakitoka asubuhi kama panya nani, kuku anatoka kwenye shimo, ndio nini? Ndio ujana huo. Hebu angalieni wenzenu wanavyopendeza. Unajua kwanza mtoto akiwa mzuri, akiwa msafi, umemlea vizuri, umemlea kwa mipangilio, mtu yoyote, hata mimi ukiniachia namwangalia, mama, mtoto huyu hapa mwanangu nakuachia mzuri, lakini hati asikwambie mtu huu uzazi wa hivi, sio mzuri, hana afya.
Unamkubali. Afya za watoto pia zinakuwa sio nzuri.
Mtoto miguu tepetepe ndio kaniachia mie nani? Mwenzangu.
Bichao wanasikia hivyo jue na wanakuelewa haswa.
Nataka wanielewe na wanisikie. Miguu mtoto tepe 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 tepe, miezi mtoto anafika miezi 6 unamtafuta mtoto mwingine na uso, eh? Alafu mwanangu bicha unataka kwenda harusini huko huko.
Hilo ndo la leo mtazamaji wa ITV. Leo tunazungumza na wewe ambaye una watoto wawili, kama watatu, kama wanne, lakini wanne hao baba zao, kila mmoja inawezekana akawa na baba yake, inawezekana baba yao mmoja, lakini hapana ndoa hapo. Watoto unawaacha tu kwa bibi yao, watoto unawaacha tu kwa majirani ama kwa ndugu, wewe mwenyewe cha kufanya pia huna. Na swala la mimi napenda watoto, naamini hakuna asopenda watoto, kila mtu anawapenda, lakini si unaangalia pia na hali yenyewe ilivyo ya kiuchumi. Unawapenda watoto sawa, hakuna asopenda, unawamudu? Hilo ndo swala la msingi. Tunapumzia kidogo, tunarudi na wewe hapa, tutakuja kuikamilisha hili ambalo tunalizungumza kiuzuri, kiroho safi kabisa. Asante kwa kuendelea kwa nasi mtazamaji wa ITV. Hili ni Jungu Kuu, kama ilivyo kawaida tunazungumza letu ambalo linatuhusu sote kwa pamoja, sisi pamoja na wewe, kiroho safi kabisa. Unajua inawezekana tukawa tunalisema likakukera likakukwaza kwa sababu linakugusa, wanasema ukweli unauma, lakini kama hata kama ndio uchungu inabidi ukomae nayo, maana ndio dawa yenyewe ili upate kupona. Leo tunazungumza na wewe mwenye watoto watatu, mwenye watoto wanne, mwenye watoto wengine mpaka sita, na uko nyumbani kwenu hapo hapo kwa wazazi, Una haya, mtoto wako anaumwa, anamwambia bibi anakupa shilingi 200 ukamnunulie mtoto dawa ya maumivu. Wewe mwenyewe unafanya shughuli gani? Babake anafanya shughuli gani? Ukiulizwa babake amenikataa. Baba zao watoto wote wanakukataa wewe, basi una shida wewe. Watoto tunawapenda. Sijui akaangalia watoto hapa nao wakaanza kujisikia vibaya. Tunawapenda sawa, lakini tunawamudu? Tunaweza kuwahudumia? Au ndio tunatafuta uhasama na majirani? Au ndio tunatafuta kutengeneza vitoto vya mitaani? Kwa sababu nina watoto 6, kazi ya kufanya sina, kitu gani kama sio ndio watakuwa wazururaji wa huko mabarabarani? Hilo ndio tunazungumza leo na wewe Bichao anayatupa kwa kweli na hasira. We mzazi, naamini ukiwa kama mzazi, tukiacha hii kukataa watoto na nini, kwa sababu pengine unaongea Bichao hayajakukuta, tayari ni mtoto wako wa kumzaa, anakuletea wajukuu na wajukuu na wajukuu.
Hatia.
Kama mzazi unajisikiaje?
Aniletee mjukuu wa kwanza,
Wa pili na watatu na wanne.
wa nne, wa tano, wa sita. Hapana, ndio pale ninapokaa kama mzazi kumpa mipango mwanangu, mwanangu, hawa watoto unaonikusanyia hapa kama matango, mwisho lini? Mama mtu inatakiwa kidogo na pamoja yule urafiki uwepo na ukali vile vile uwepo. Tusikubali wazazi. Kuna msichana tu kama wewe, ana mtoto wa kwanza, ana mtoto wa pili, ana mtoto wa tatu, anawagawa tu kwa majirani. Mimi nataka kutoka, mwanangu huyo hapo. Lakini kuna siku mtoto wake alimfungia ndani. Alimfungia mtoto ndani tangu asubuhi, mtoto analia mpaka usiku, saa 6 ya usiku ndio anarudi. Sasa wewe starehe ulikuwa unaitaka, huyu mtoto wa nini? Kwa nini hukujipanga mapema? Na mipango chungu nzima ipo sasa hivi. Labda haya ninayoyasema ndio ninakwambia wewe kama mwanangu. Umeniletea mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, mama unampokea, mwambie a, wajukuu unawapenda lakini siwapendi kwa staili hii. Umezaa mtoto wa kwanza huna mume, mtoto wa pili huna mume, mtoto wa tatu huna mume. Haya mambo mpaka lini? Na baba zao wako wapi hawa watoto?
Ndoha.
Bibi, tafadhali watoto wako hawa, na wewe kuanzia leo kwanza utafute chumba ujipange na wewe, na sisi vile vile tunataka tule chako, isiwe kila siku. Ndio, sio kama unamsimanga, unamfunza.
Mwingine anasema Bichao, nikisubiri mpaka niolewe, waoaji wenyewe hamna, ndo hapo ninapoamua kuzaa.
Sasa hebu fikiria, una tatizo gani? Watoto wote hao watano sita, asitokee hata baba mmoja wa kukuoa, una tatizo gani? Sawa, ndio hujampata huyo wa kukuoa. Hebu vuta subira, hebu jipende msichana, eh? Hebu jikubali mwanangu. Leo kuzaa ovyo sio usichana, asikwambie mtu. Zaa kwa mipangilio basi, eh? Ndio, pengine unaweza kuzaa watoto wawili, bado hujaingia ndani ya ndoa, sawa, lakini wale watoto basi wawe wanatizamika. Huyu hajenda, mwingine yuko tumboni. Huyu anasoma chekechea, mwingine yuko mikononi. Sasa huo wanangu, uzaaji gani? Na bado ndo uko kwenu, utalelewa wewe mpaka lini? Mama yako alikuwa mjamzito, kakuzaa wewe, bado azae anani alee mjukuu, atalea mpaka virembwe. Wewe uko hapo hapo nyumbani. Kwanza jiulize, una tabia gani mpaka huolewi watoto 10, 10, sijui 6 na wewe watano? Kwa nini huolewi? Una tatizo gani? Na hasa uko hapo hapo nyumbani kwenu, hutafuti na wewe na ni himaya yako, ukienda ukakaa, utakaa kwenu mpaka lini na hivyo vitoto?
Sawa Bichao, swali la msingi hilo.
Nakuuliza.
Kuna wengine wao hakai hapo nyumbani, lakini anazaa, analeta, yeye anaondoka, anaenda huko anapata mwingine, anazaa, analeta.
Analeta.
Pale anavoleta analeta na 150,000, mama mwanangu huyu hapa, anaondoka.
Ndio unakuta bibi ana wajukuu zake kama wanne wanne, kama watano watano, mama zao walipo hapajulikani, baba zao walipo hapajulikani.
Mm. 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 Mm.
Anahangaika bibi ya watu, anaanza kulea tena wajukuu.
Sasa ndio utakuta wale wazee ambao wana rangi ya bluu, nywele kama gunia bovu, hawana muda wa kuoga, hawana muda wa kuupara, hawana muda wa kujifushaudi, wana waume zao. Mume mwanamume naye mtoto, shoga yangu wewe, mzee mwenzangu, nakwambia, naye vile vile ana nafasi nzuri. Wewe vile vile una nafasi nzuri ya kumlea mumeo, sio mjukuu bwana, sikwambie mtu. Hiyo pesa ya mwanao, kwa sababu sasa umemwonyesha njia huyu, akija na visenti vyake mama, mumeo utamlea lini? Utakalia kulea wajukuu, mumeo naye utamlea lini?
Mwambiwa malezi hayo bwana, unalea wajukuu, ushalea watoto umemaliza, umelea vijana wako wote umemaliza, leo tena unalea mjukuu. Ulikuwa muda wako wa kulea mume, tena unaacha kulea mume, una kazi ya kulea vijukuu. Huyu analilia huku, huyu analilia huku. Bibi habi, hebu mwache bibi ya watu aenjoy ndoa yake na mume wake, na hata kama hana mume muache apumzike, kashalea kashamaliza. Hayo ndio tulikuwa tukiyasema leo. Bicha, bila shaka umemaliza.
Vizuri tu, kwa moyo mkunjufu nimekueleza wewe mtu mzima mwenzangu unaoendelea kulea wajukuu badala ya kumlea mumeo, na nimekueleza wewe msichana unaotuta watoto na ujauzito unakuja kuwaachia wazazi wako, wakati wazazi wako nao vile vile wanataka kulelewa na wewe.
Habari ndio hiyo. Jiulize, inawezekana ukawa una shida sehemu na ndio maana mambo yanaenda ndivyo sivyo kila unavyofanya. Baba huyu anaingia mitini, baba huyu anakimbiza mwenge, baba huyu akamatiki, baba huyu ashikiki. Na kwa nini wote wakudanganya wewe bibi? Una shida sehemu. Kaa chini, jiulize shida hiyo iko wapi. Wakati huo watoto tunawapenda sana. Wakati huo hata wewe unasema mimi nimejaliwa kizazi, sawa, lakini unakimudu? Jibu kama hapana, usifanye hivyo. Wakati huo tunasemaje? Tuelewane tu kwa uzuri hapa. Kama unajijua unawapenda watoto, unafanya kazi yako, uwezo unao wa kuwalea hata kama hujaolewa, zaa. Si unawatunza, si unawavalisha, si unawasomesha, hiyo ruksa, hiari yako.
Mm.
Lakini wewe ambaye huna kazi, huna kibarua, kazi yako kugombana na watu tu, watoto wangu, watoto wangu, chakula hamjawapa, kama hodari nunua mwenyewe, wapikie watoto wako, walishi. Unachakaa mtoto wa kike, mwanamke ulikuwa mzuri. Hebu kajisimama kwenye kioo ujiangalie. Kumbuka ulivyokuwa na mtoto mmoja, jiangalie na sasa hivi ulivyokwisha, vibega vimekupanda juu, utafikiri unatungua maembe juu ya mti. Kitu gani? So tulia, kazaa kwa mpango bibi.
Mm.
Nenda basi hospitali wakuelekeze, tumia hiki, tumia hiki, tumia hiki, huzai mpaka kieleweke. Nazaa tu bibi, mwambie nioe nikuzalie tena kiwanda, kama ni kiwanda tu, mashallah, kizazi Mungu kanipa, nitazaa mpaka utasema basi, lakini kwanza ndoa.
Ovyo. Mm. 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 Mm.
Habari ndio hiyo, na tumemaliza. Kama tumekukera, chukua maji safi na salama, kunywa, poza koo lako.
Kunywa. Mm.
Kesho ukiamka utaamka na akili mpya. Naitwa Hati ya Omar, mama Señorita Wife Material, lakini nilikuwa na Bichao usiku huyu hapo. Kwa kuokoa muda namuita Bichao, fundi wa ndoa, bonge la mtangazaji Afrika Mashariki na Kati, hakunaga. Tunakutakia usiku mwema na utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa ITV.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.